Jumuiya za kimataifa zimelaani mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita. Tupate kina ya taarifa hiyo.
Kelele za waandamanaji wakiwapongeza wanajeshi baada ya kauli ya kujiuzulu aliyoitoa rais wa Mali Ibrahim Keita kupitia televisheni ya taifa, saa chache baada ya wanajeshi waasi kumkamata sambamba na waziri wake mkuu Boubou Cisse katika mji mkuu wa Bamako. Akizungumza kupitia kituo cha utangazaji cha taifa, Keita amesema kuwa kujiuzulu kwake kunaanza mara moja. Awali picha na video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha msafara unaoaminika kuwa wa Rais Keita na waziri mkuu uliokuwa umezingirwa na wanajeshi. Kukamatwa kwa viongozi hao kunalitumbukiza taifa hilo ambalo tayari linakabiliwa na makundi ya wanajihadi na maandamano katika mgogoro mkubwa.
Il n'y a pas l'éducation, il n'y a pas la santé, il n'y a pas la sécurité. Tout a été dit au monsieur. Il ne voulait pas écouter son peuple.
Wanajeshi wameanza uasi huo mapema siku ya Jumanne katika mji wa kati uliopo kilomita 15 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Bamako, ambapo milio ya risasi ilisikika. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa Magharibi mwa Afrika, Umoja wa Mataifa, Ufaransa, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika zote zimelaani uasi huo na kuonya juu ya jaribio lolote la kubadili madaraka kinyume na katiba katika taifa hilo.
Ni Agnes Mbapu huyu akituhabarisha kuhusiana na taarifa hiyo ambayo inanipa wasaa basi wa kumwalika mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka kituo cha sera za kimataifa Balozi Omari Mjenga. Karibu sana katika studio zetu za TBC. Karibu ndugu Balozi Omari, tuweze kuzungumza pamoja. Karibu. Bila shaka taarifa umepata kuiona na vile ambavyo imeweza kubainisha hayo. Na mtazamaji, kama ilivyokueleza, tutayachagiza kwa kina na kuiangazia yale yote ya kimataifa, na kama unavyoona tayari Balozi Omari Mjenga yuko studio. Pengine tuanze kwa kuliangazia hili ambalo limetokea kwa wenzetu kule Mali. Pengine kwa ambaye hafahamu mgogoro huu chanzo chake ni nini?
Nashukuru sana Mlacha. Niseme tu kwamba katika mapinduzi kama haya unakuta yapo manunguniko mengi tu kutoka wananchi, na mengine of course yanakuwa yamechangiwa na hali halisi iliyopo ya maisha wananchi. Kwa mfano, uwezekano wa kuwa na mapinduzi katika kila nchi, moja, inawezekana na uchumi ulivyo. Labda wananchi wanaona hali si nzuri kwao na wanaona hawatendewi haki, wakaamua kuingia mitaani au kwa kushirikiana na jeshi.
Lakini mwananchi tunamtazama kama mpiga kura ambaye alimchagua kiongozi huyu.
Ni kweli, lakini kama ulivyoonyesha taarifa pale, umeona baada ya mapinduzi wananchi wako mitaani wanafurahia. Sasa huwezi kusema kwamba yeye alipiga kura kumchagua rais, lakini hapo hapo yanapotokea mapinduzi mwananchi huyo huyo anafurahia. Labda kuna matatizo hapo. Lakini niseme kuna ripoti ya organization moja inaitwa One Earth Future. Wao wanasema uwezekano wa kuwa na mapinduzi katika nchi ni upi? Moja, wanasema hali ya siasa ilivyo. Unaweza ukakuta hali ya siasa ni ya kukandamiza wananchi. Lakini pia wanasema kwamba nchi ambazo demokrasia ni ndogo sana, kuna uwezekano mkubwa sana kutokea mapinduzi. Na wametoa mifano kama nchi kama Burkina Faso ambazo ni jirani na Mali, kuna Guinea Bissau, kuna Mauritania, kuna Somalia. Na katika ripoti yao ya mwaka jana waliziweka hizi nchi kama top 5 countries ambazo inawezekana mapinduzi yakatokea. Lakini ujiulize pia ni kwa nini kuna mapinduzi sana
Na kipi tujifunze kwa bara la Afrika ama kwa siasa za Afrika?
hasa sio kwa maana ya bara la Afrika, lakini kwa nini kuna mapinduzi sana West Africa, Afrika Magharibi, na ukikombea katika hizi regions zingine, kwa mfano East Africa. Na niseme tu kwamba mpaka mwaka 2004 West Africa ambazo katika jumuiya yao ya ECOWAS wana nchi 16. Kuanzia mwaka 1950 mpaka 2004 West Africa kulikuwa na mapinduzi 44. Na katika hayo kulikuwa na mapinduzi 43 ambayo hayakufaulu sana, lakini kulikuwa na umwagaji wa damu. Lakini kukawa pia na majaribio 82 kuanzia 1950 mpaka 2004. Kumekuwa na vita, civil wars, wenyewe kwa wenyewe 7 na mambo mengine. Sasa ukitizama kwa nini kunakuwa, unakuta labda uchumi haujibu maswali ya wananchi. Lakini la pili, aina ya uongozi. Kuna uongozi aina gani? Hata kama umechaguliwa. Je, ule uongozi unajibu matakwa ya wananchi? Kwa mfano, unaweza ukasema tumemchagua kiongozi tukitarajia 1, 2, 3. Kiongozi akishaingia madarakani, yale mliokuwa mnayatarajia anafanya kinyume. Kunakuwa na manunguniko mengi sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima kutakuwa na fukuto la moshi. Lakini jingine, zipo nchi kwa Kiingereza tunaita weak states. Hazijiwezi kwa maana ya kuendesha mambo yake. Sasa hizi ni rahisi sana kupinduliwa. Lakini niseme pia kuna aina ya miundo iliyowekwa ya uongozi na utawala. Kama ile miundo haijibu shida za wananchi, nayo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa wenzetu pia kuna mambo ya ukabila. Kuna ukabila kwa maana ya kwamba wapo ambao mwelekeo wao tunasema ni wanazungumza lugha ya Kifaransa na kuna wengine wanazungumza lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Kuna wengine wanatumia dini, wao ni Waislamu, wengine ni Wakristo. Kwa mfano Mali hii inawasumbua sana. Lakini pia niseme West Africa, Afrika Magharibi, majeshi ya kule yanatilia mkazo sana kitu tunaita kwa Kiingereza military spending, matumizi ya kijeshi. Sasa kama wanajeshi matumizi yao yamekwenda chini ya matakwa yao, hili nalo limekuwa likichangia sana mapinduzi. Lakini jambo lingine ambalo linachangia mapinduzi katika nchi ni kiongozi kukaa muda mrefu. Hili tumeliona hata Zimbabwe. Wanachoka.
Kwa maana hiyo unataka kutueleza pengine Balozi Omari, wenzetu katiba zao zikoje? Kwamba zinaruhusu kukaa muda mrefu ama ndio yale tunashuhudia mabadiliko?
Kwa mfano kwa Mali nadhani ni wanafuata demokrasia. Lakini umeona rais wao amepinduliwa. Ndio haya nayosema, inawezekana kulikuwa na manunguniko ya chini kwa chini. Inawezekana matarajio waliotegemea kutoka kwa kiongozi wao hayakufikiwa, kukawa na manunguniko. Lakini kiongozi anapokaa muda mrefu sana, nalo nadhani ni tatizo, kwa sababu inafika pahala watu wanachoka. Lakini niseme tu lingine kwamba kwa mfano sisi CIP tunashughulika sana na masuala ya Afrika. Na tungependa kuiona Afrika inatoa mchango mkubwa sana kimataifa.
Ndio.
Yeah? Sasa inapotokea jambo kama hili, haraka haraka tunasema katika malengo yetu lipo suala la demokrasia pamoja na utawala bora. Sasa hili linaingia katika malengo moja ya CIP. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunalaani kilichotokea. Hii ni serikali imechaguliwa kidemokrasia, ni serikali iliyowekwa na wananchi, lakini imeondolewa na jeshi. Tunachoomba ni kwamba Umoja wa Afrika pamoja na jumuiya zingine waangalie namna gani ya kuweza kurejesha hali ya kawaida katika nchi ya Mali. Na tungependa pia taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba rais, waziri mkuu pamoja na maafisa wengine wa serikali walishakamatwa. Sasa nimesoma pia na taarifa ya ECOWAS, wameomba rais aachiwe haraka sana pamoja na maafisa wote wa serikali. Lakini ECOWAS wamesema kwamba wamemsimamisha Mali kwenye wanachama wa jumuiya ya ECOWAS mpaka pale hali itakaporejeshwa kwa kufuata katiba. Lakini wamewaomba pia waruhusu standby force, jeshi ambalo limeandaliwa kwenda kuangalia hali haiharibiki zaidi, hakuwi na machafuko katika nchi ya Mali.
Hali. Balozi Omari, pengine tukamilishe kwa kuangazia ni namna gani sasa kwa nchi za Afrika zijifunze kutokana na hili ambalo limetokea Mali. Nini tujifunze ama Afrika na mataifa mengine?
Yapo mengi ya kujifunza na nadhani yametokea mengi kama nilivyosema, ukiangalia West Africa kumekuwa na mapinduzi 44 mpaka 2004. Hii ni idadi kubwa sana.
Sasa unaweza ukajiuliza kama zilikuwepo mbona watu hawajifunzi? Lakini niseme tu kwa sisi, kwa mfano nchi yetu Tanzania, sisi ni nchi ambayo tumejengwa au imejengwa katika misingi ya demokrasia. Na kuhusu demokrasia, nadhani katika bara la Afrika sisi ni mfano. Ndio maana husikii mapinduzi. Sisi tunakuwa na uongozi unaosikiliza watu, unaoangalia matatizo ya watu ni yepi, sio uongozi binafsi, sio uongozi unaoangalia interest zao. Ni kwamba ni uongozi ambao umewekwa, wanajua wanatakiwa kufanya nini kutekeleza matakwa ya wananchi. Kwa hiyo kimoja ni kwamba tujifunze kwamba demokrasia ni kuwasikiliza watu na shida za watu. Uongozi bora ni kujibu shida za watu, sio kujibu shida zako na ukoo.
Balozi Omar Mjenga, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufika na kuzungumza nasi usiku wa leo. Ama kuna lolote unataka kuongezea?
Nadhani inatosha, lakini niseme tu kwamba kwa Afrika tulishasahau haya mambo ya mapinduzi. Mpaka 2014 tuko tunakwenda vizuri. Sasa huko nyuma ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini katikati hapa tulishasahau mambo ya mapinduzi na kuondoa serikali iliyowekwa madarakani kwa njia za demokrasia. Niombe tu kwamba jumuiya ya Afrika, Umoja wa Afrika, waliangalia hili swala sana, tusiruhusu jambo hili likarejea tena katika Afrika.